Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Safi, vipi kwema?
Kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Selemani.
Abdul Selemani, tuzungumze na Yanga yako. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii mnaendeleza ule utaratibu wenu wa kuweza kumpata mchezaji bora wa mwezi, na hivi sasa ni mwezi Novemba na wachezaji watatu ambao wameingia kuwania hiyo tuzo, yuko Zouzoua Pacome Profesa, yuko Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki. Yupi ambaye kwako unaweza kumpatia kula yako kusema kwamba huyu anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba?
Kwanza nashukuru timu yangu kwa kuandaa utaratibu. Ni utaratibu unakuja baada ya kuandaliwa na awamu ya pili sasa. Kwa mara ya kwanza Aziz Ki alitoa tuzo hii ikiwa first. Na sasa ninakuja tena. Binafsi mimi Pacome Zouzoua anastahili kutoa tuzo katika klabu ya Yanga. Katika mwezi Novemba Pacome ni mchezaji ambaye amewapindua wenzake wote walioingia kwenye hii category. Pacome anastahili. Pacome Zouzoua.
Anastahili kwa vitu gani? Tupe kidogo kiundani, kwa vitu gani ambavyo vimepelekea Pacome aweze kuna bao na halali au kuna kitu gani?
Ni mjumuisho wa vitu vyote ikiwemo bao la Al Ahly, performance ya Pacome. In short, 90% za Yanga performance yao na mafanikio ukiyataja pasipo kumtaja Pacome, Aziz Ki na Max itakuwa utendi yake. Wote wanajumuika kwa pamoja kama unit. Lakini hawa watu watatu Pacome, Max na Aziz Ki ni zaidi ya wenzao. Sasa ikiwa zaidi ya wenzao kwenye kategoria ameingia Aziz na Pacome, watu wa kwangu mimi anastahili Pacome kwa sababu alichokifanya na anachoendelea kukifanya. In short, nimeona kwenye mwezi huu katika watu wote hakuna kumfikia, katika watu wote watatu hawa anastahili Pacome.
Sawa sawa, tumeona Young Africans Engineer Hersi akaweza kukutana na rais mstaafu kuweza kuchukua busara ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Engineer Hersi kwenda kwa Jakaya Kikwete kuweza kuchukua busara zaidi za uongozi, na Young Africans inatengeneza tafsiri gani kwenye soka letu?
Kwanza swala ilikuwa lazima lifanyike. Behind the scene tunafahamu rais mstaafu na Yanga maisha yao tunafahamu. Ilikuwa swala ambalo lazima lifanyike. Ni jambo jema, jambo kubwa sana. Rais mstaafu ni mtu mkubwa, yuko Yanga kitambo, engineer ni kiongozi wetu. Ilikuwa swala lazima lifanyike. Kifupi ni kwamba nimepongeza kwa wito na busara hizo ambazo anaenda kuzipewa engineer kama rais. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwa sehemu ya klabu kutokea masuala kama haya na waliokuwa viongozi wakubwa wa kiserikali. Ni jambo zuri, nimelipenda binafsi.
Na mnajisikiaje kama rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuweza kumpongeza Engineer Hersi kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa ASA?
Hili jambo ni jambo jema, jambo kubwa. Na nimepongeza hatua hii na hata naamini watu Yanga wote wamepongeza jambo hili. Kwa kuwa engineer ni kijana mdogo, utendaji wake kwenye football umekuja siku za hivi karibuni, lakini ameweza kufanya mambo makubwa na yameonekana, ikiwemo kuchaguliwa kwenye mambo makubwa zaidi ya Afrika hii. Kwa hiyo napongeza juhudi zake. Haya yanasababishwa na juhudi zake na kumuunga mkono sisi kama wana Yanga. Ombi langu tuendelee kumuunga mkono rais huyu. Uwepo wake madarakani engineer tumeshaanza kuona mwanga kwa muda mfupi sana. Ahadi zake ametuahidi vitu vingi sana ikiwemo kutujengea uwanja. Naamini kupitia yeye haya mambo yote yanaenda kukamilika soon. Napongeza juhudi zake na naunga mkono. Na Yanga tumuunge mkono kijana huyu engineer. Anajitoa kwa sababu ya football.
Sawa sawa, tuzungumze sasa na Young Africans wachezaji namna ambavyo wameweza kupata sare. Mchezo wa pili bado hajaweza kupata alama tatu. Unawaambia nini wachezaji? Maana kikawaida waga wachezaji nao wanaumia kwa matokeo.
Nachoweza kuambia wachezaji, tuko nyuma yao, sisi kama wachezaji wa 12 tuko nyuma yao. Lakini pia naamini wachezaji wa Yanga ni key players, mastaa wakubwa. Matokeo yakiwa low kwa mechi mbili tatu, kwa mchezaji mkubwa hawezi kutoka kwenye reli. Naamini haya ni matokeo ambayo yapo duniani kote. In short, hii ni Champions League na changamoto kubwa sana. Timu ya Yanga experience kwenye Champions League imekuwa ndogo, miaka mingi hatujashiriki katika hatua hizi. Kwa na imani mambo yatakaa sawa huko mbeleni. Ila binafsi na niseme ukweli, kwa mwaka huu Yanga Champions League low tunaishia hatua group stage. Imani yangu inaniambia hivyo.
Ushakata tamaa mwananchi?
Short nishakata tamaa nikiangalia muelekeo. Kwa sababu kundi la Yanga tamaa inakata tu kundi la Yanga kuna mamba wawili. Hizi ni nuksi mbili ambazo mlima huu kuvuka inakuwa ngumu. Watu wanataka ile kombe kwenye kundi la Yanga wako wawili. Ikiwa experience yetu ndogo, siamini kama kutoboa. Kikubwa kwamba tuwe na unity, tuungane, tuangalie msimu ujao tutafanya kitu gani. Ila kwa huu mwaka binafsi kama siwashauri watu wafuate Mawazo yangu, lakini binafsi kama shabiki wangu kwa kutizama mbele, hapa tumedondoka group stage.
Yanga mtoboi Yanga.
Toboe group stage. Sishauri mtu afuate maoni yangu wala maneno yangu. Maneno yangu sio sheria. Binafsi kwa maono yangu naamini Yanga huu mwaka group stage tuko low. Kikubwa tusigombane, tuwe sehemu ya timu kujipanga msimu ujao. Na mimi sio Yanga, ni timu nyingi sana, timu nyingi sana zina struggle kwenye, naweza kunasa baadhi ya sehemu katika michuano ya klabu bingwa. Ila kwa mwaka huu Yanga imani yangu inaniambia tuko low, tunatokea hapa.
Yanga shughuli yao ndio imeishia hapa sasa.
For me inaishia hapa.
Sawa sawa, nini sasa kifanyike Young Africans? Maana target yenu ilikuwa ni makundi na makundi mmeshaweza kufika. Nini sasa kifanyike?
Target ni kwamba target iliwekwa before, management iliweka target na wanayanga kwa ujumla. Target tumeweza kuifikia kwamba msimu huu group stage na tumeweza kufikia sehemu hiyo. Katika mipango yetu tushafaulu. Kwenda hatua inayofuata quarter final, semi final na finali, hii inakuwa kama ni bonus extra. Sasa ikitokea tunaangukia hapa, hatuonyeshana vidole kwa sababu target tushaitimiza ya kuingia makundi. Tushaitimiza. Kwa hiyo nitarudi pale pale, nitarudi pale pale. Kwa huu mwaka sioni kama tena tunaweza tukaenda quarter final, sioni.
Kwa hiyo unashauri uongozi waweke nguvu kwenye ligi kuu ya NBC.
Na ushauri uongozi kuweka nguvu huko, lakini pia kuandaa njia mbalimbali ambazo zitatusaidia kwa next season katika mashindano haya. Kwa mara kwanza tumeingia, tumekuwa kama underdog. Bro, miaka 25 hatujacheza group stage. Group stage inahesabiwa michuano inaanzia hapo. In short, miaka 25 Yanga hatujacheza Champions League. Sababu michuano inahesabiwa Champions group stage. Kwa hiyo kwa huu mwaka naona tumedondokea hapa, tuangalie tumekosea wapi, mbinu na vitu vyote tuvifanye ili kuelekea next season tufanye makubwa kuingia quarter final.
Tumeona mara nyingi Yanga mkiwa mnabeza Simba kuwaita mwaka robo mwaka robo, shughuli mmeiona?
Shughuli tumeiona kwa mwaka robo, shughuli tumeiona kwa mwaka robo.
Shughuli mmeiona ya klabu bingwa shughuli?
Kama kuna kundi JPS Champions League, kama kuna kundi JPS basi ni kundi la Simba. Kundi la Simba wote ni pipa na ufuniko. Anaweza pita yoyote. Giant aliyotarajiwa kuwa Giant ataongoza kikundi, leo amekuwa yuko wa mwisho katika kundi.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.